Ngoma Fabrice anamwekea Willy Essomba Onana. Oh wow, Onana!
Mpenzi mtazamaji wa Simba TV, karibu ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi wiki hii ni kuhitimika kwa ligi kuu ya NBC, mnyama akipata nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Lakini ni ligi kuu ya NBC.
Karibu sana shabiki kipenzi na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV.
Inampendeza kila mtu.
Simba Sports Club ilimaliza mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wa nyumbani dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya JKT Tanzania na kuangushia kipigo cha mabao 2-0 maafande hao. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Fabrice anawekewa sasa Lada Kijumaa cha Sambi. Willy Essomba Onana cheza goalkeeper Yakubu Suleimani Zuma. Masikitiko ni makubwa kwa mashabiki wa Simba. Kwanza matokeo yanayoendelea hapa si mazuri kwao, lakini bila shaka wamepata taarifa za wapinzani wao wakubwa katika nafasi ya pili, Azam Football Club. Mashuti ambayo wamelenga lango, Simba amepiga mashuti 7. Mwamba Lusaka, Willy Onana anamwekea Clatous Chota Chama katika nafasi ile, mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju wa penalty. Simba wamekuwa awarded mkwaju wa penalty na referee Omari Mdoe kutoka Tanga. Wanafurahi sasa, Kinyago wa Tabata anafurahi. Mtaalamu wa teknolojia Rama Ngozi, mshabiki wa Simba, bila shaka naye anapata furaha kama ilivyo kwa Frank John Gwalumo, mwana lunyasi huyu. Wanafurahia dakika zikisalia 3 kwenda 90, ni mkwaju wa penalty. Wacha tuone hii, ilikuwa ni pasi ya kisigino ya Willy Essomba Onana, classic pass kumtafuta Chama, ikafika Chama Clatous akaicheza kuingia ndani kule. Mwamuzi akasema ameushika mchezaji wa JKT Tanzania, akafunika mkwaju wa penalty. Bado ni kama hawajaridhishwa na uamuzi ule, lakini mwamuzi tayari ameshaweka kambani. Sabilo anakwenda kuzungumza na goalkeeper Yakubu Suleiman Zuma. Nini kitatokea hapa? Anamkata jicho mpigaji wa penalty. Gloves zile zitakuwa za dhahabu au vipi? Hata hivyo goalkeeper anaonekana kujiamini kweli kweli. Mpigaji wa mikwaju wa penalty kwa Simba ambaye amepiga penalty nyingi kweli kweli msimu huu, Saido Ntibazonkiza ni maestro wa mipira hii ya penalty kwa Simba. Wacha tuone Godfather Bujumbura atafanya nini. 1 2 3. Saido ni Godfather Bujumbura anawanyamazisha kina nani hapa? Wow! Chuma hiyo imekaa jukwaani na shangilia. Kuna unjano unjano hivi sasa, yuko wapi? Bila shaka ni mnyama Simba huyu. Watu wanapata burudani mara mbili ya goli na walichokiona. Kibegi cha makombe kiko safi. Jukwaani ni furaha kweli kweli, mashabiki wa Simba wanapunga mkono kwamba shughuli imemalizika. Jukwaani pale bado hakuna furaha sana. Bila shaka athari kubwa ni kutokana na matokeo yanayoendelea uwanja wa Nyakumbu kule. Simba wapo katika hatari ya kumaliza nafasi ya tatu baada ya mbio ndefu kweli kweli wao na Azam. Essomba Onana piga pasi ya kisigino, pasi tamu kweli kweli, pesi sambusa ile. Wow, penalti nzuri, ni kuteka wa penalti Saido Ntibazonkiza. Golikipa amekwenda mashariki, kamba imekwenda kaskazini. Penalti nzuri kabisa ya muuaji huyu Godfather Bujumbura, bao la 11 kwake msimu wa NBC Premier League. Kuna wakati akili na kujia Saido hafai, ukiangalia namba alizokuwa nazo anakunyamazisha. Nzuri, anamwekea kwenye nafasi ile Chasamba, anapoteza boli.
Ngoma Fabrice anamwekea Willy Essomba Onana. Oh wow, Onana! Ni Somba Somba anafunga msimu kwa kufunga bao la kideoni. Ni kama unatazama usiku wa Champions League ya Afrika, ni kama unatazama usiku wa Champions League ya Ulaya, lakini ni ligi kuu ya NBC. Mashallah, nguo nyeupe inampendeza kila mtu na bei yake ni murua kabisa. Willy Essomba Onana anasema asalamu alaikum, ambia akili tu mtu wangu, mtu wa maana kabisa. Somba Somba Willy Essomba anafunga classical goal, utulivu mkubwa, well executed. Pasi ya Fabrice Ngoma Master, pasi ya kuendea Ulaya bila visa. Goalkeeper kapigwa chenga na Willy Essomba Onana, akatambaa pale chini, anashuhudia nini kinachotokea. Uchinjaji wa viwango kabisa. Willy Essomba Onana amemaliza msimu bora kabisa na amekuwa bora kweli kweli. Boli imeshamalizika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo ya 2015-16 yamejirudia. Simba walimaliza nafasi ya tatu wakiwa na alama 62 nyuma ya Azam FC nafasi ya pili alama 64. Yanga kawa bingwa kwa alama 73. Misimu minane Simba wanapata matokeo ya namna hiyo. 2023-24 wanakuwa watatu tena baada ya kupita misimu saba mfululizo wakiwa hawajapata nafasi ya tatu, lakini hatimaye leo mambo yanajirudia katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Azam Football Club wanapata tiketi ya kucheza CAF Champions League, Simba wakienda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika umekuwa ni msimu mgumu kweli kweli kwa mfalme wa nyika Simba, akimaliza na alama 66 katika nafasi ya tatu sawa na Azam nafasi ya pili alama 69, tofauti ni wastani wa magoli, Simba kizidiwa magoli.
Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Simba TV wakafanya mahojiano na wachezaji Mohamed Hussein na Shomari Kapombe kufahamu yaliyojiri katika mchezo huo na tathmini ya msimu mzima.
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ushindani. Tulikuwa tunahitaji tupate matokeo na tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, lakini kile ambacho kwa tunakihitaji nafikiri hatujakipata. Kikweli ni washukuru wachezaji wenzangu. Tumekuwa na msimu mgumu lakini tumepambana. Nafikiri hiki ambacho tumekipata, tutajipanga kwa ajili ya msimu ujao, naamini tutafanya vizuri zaidi.
Kitu gani ambacho kimetuumiza pengine zaidi msimu huu, labda imekuwa changamoto sisi kushindwa kufanya vizuri kama ambavyo tulikuwa tunahitaji?
Yeah, nafikiri kikubwa tumekuwa na matokeo ya kusuasua, ndio kitu ambacho kimetuangusha. Tofauti na wenzetu ambao tulikuwa tunashindana nao walikuwa wanapata matokeo mazuri wakati wote, lakini timu yetu kidogo tulikuwa na matokeo ya kusuasua, lakini ndio game. Nafikiri viongozi wameona mapungufu yako wapi labda, kwa hiyo watarekebisha, naamini tutakuwa na timu nzuri msimu ujao, tutafanya vizuri.
Turudi kwako Shaba, umekuwa na performance bora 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 kwenye michuano yote. Una mechi ndogo, una mechi kubwa, una mechi ya kirafiki, wewe performance yako ni iko pale pale. Kuna nini nyuma yake?
Ya, kikubwa hii ndo kazi yangu, kwa hiyo wakati wote ninapokuwa kazini lazima nihakikishe kwamba nafanya vizuri. Kwa hiyo hii ni kazi yangu, kwa hiyo nitaendelea kupambana kuanzia dakika ya kwanza, kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kwa kikubwa nipo hapa kwa ajili ya timu, kwa hiyo nitaendelea kupambana kwa ajili ya timu mpaka nihakikishe kwamba yale malengo ya timu yanatimia. Lakini kwa msimu huu tumepambana au niseme nimepambana, lakini malengo ya timu hayajatimia. Lakini kikubwa msimu inshallah msimu ujao Mungu akitujalia uhai nitajiandaa vizuri na nafikiri kwa ujumla pia timu itajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tutaanza vizuri na tuweze kumaliza vizuri.
Kwa niaba ya wachezaji, wewe ni nahodha msaidizi, ndio kiongozi wa timu sasa hivi kwa eneo la wachezaji. Tuzungumze na mashabiki ambao tulikuwa nao tangu tumeanza msimu kwenye Simba Day mpaka hivi leo tunamaliza dhidi ya JKT Tanzania.
Kwa niaba ya wachezaji niseme tu tunawashukuru sana sana tena sana kiukweli. Msimu haukuwa rahisi. Kuna baadhi ya matukio au baadhi ya mechi tuseme tumefanya vizuri, lakini kuna baadhi ya mechi hatujafanya vizuri, na kile ambacho tulikuwa tunakipigania msimu huu nafikiri tumekikosa. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawashukuru mashabiki, waendelee kusupport na naamini msimu ujao tutakuwa na timu bora, naamini tutarudi katika ushindani na tutafikia malengo inshallah.
Shomari Salum Kapombe, tuambie msimu ulikuwaje tangu tumeanza siku ya kwanza tukicheza Simba Day na hivi leo tunahitimisha tukicheza mechi ya ligi dhidi ya JKT Tanzania.
Kwanza naweza kusema kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu msimu umekuwa ni safari ndefu tangu tumeanzia nchini Uturuki mpaka leo hii tunatamatisha. Katika msimu mzima kuna mabonde na mabonde, kuna minuko, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba msimu mzima umekuwa na changamoto zake na mazuri yake. Na vile vile kwa timu nzima kwa ujumla naweza kusema kwamba haikuwa nzuri sana kwa sababu kuna malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea wakati tuko nchini Uturuki. Kuna mengine tuliweza kuyafikia, kuna mengine hatujaweza kuyafikia. Kwa hiyo naweza kusema kwangu mimi, naweza kusema kwamba umekuwa ni msimu mgumu kwetu sisi kwa sababu ya hatujafikia yale malengo kwetu sisi wachezaji, kwa viongozi, kwa mashabiki, kwa wanachama wote kwa ujumla. Kila mtu ameona jinsi gani msimu ulivyoenda na malengo yetu ambayo tulikuwa tuko nayo na tumeweza kuyakosa. Kwa hiyo kila upande ni kuweza kujiandaa ili kuweza kujua msimu ujao tunaweza tukafanya nini.
Tuwashukuru ile eneo la mwisho ambao umetoka kulizungumza, mashabiki wetu ambao tulikuwa nao siku ya kwanza mpaka hivi leo.
Mimi naweza kusema kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa mashabiki wote na wanachama wote kwa sababu kuna muda walikuwa wako pamoja, kuna muda ambao tulikuwa katika hard time, walikuwa kidogo wanatoka, lakini tulikuwa tunajaribu kuwarudisha kwa sababu na imani kila mtu ana upokeaji wake wa kile ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba nawapongeza wote ambao walikuwa wanafika viwanjani na wengine wako majumbani. Tulipoumia tumeumia wote kwa pamoja, tulipocheka tuwe tumecheka wote kwa pamoja, na katika huzuni basi tuwe wote tumehuzunika, na katika kujenga basi wote tuwe kitu kimoja katika kujenga kesho ilokuwa njema. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kitu cha kwanza naweza kusema kama mchezaji senior katika timu ya Simba, naweza kutoa shukrani zangu za dhati, na naweza kusema kwamba pale tulipokosea sisi kama wachezaji tunaomba radhi mashabiki wetu.
Naye meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally hakusita kueleza tathmini yake na kuwaomba mashabiki kutulia, kuvumilia katika kipindi hiki cha huzuni kinachopita katika timu yao, huku akiwataka kuwapa ushirikiano mashujaa wao kuelekea kuzianza mbio za kujiandaa kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mechi ilikuwa ngumu kama zilivyo mechi za kumalizia msimu zinakuwa ngumu kwa sababu kila mtu anakuwa anapigania malengo yake, na tuliwaona JKT wakiwa kwenye kiwango bora cha kuweza kutuzuia na sisi tukaweza kupambana na hatimaye tukafanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0. Tunamaliza ligi kwa ushindi dhidi ya JKT, japo tunamaliza ligi pasina kutimiza malengo ambayo tulikuwa tumejikusudia, na tunamaliza ligi vile vile pasina kupata lengo la mwisho ambalo tulikuwa tunalipigania kwa maana ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini hakuna maneno mengi zaidi ya kusema ya kwamba tunakaa chini sisi wenyewe na kujilaumu sisi wenyewe. Ni makosa yetu sisi wenyewe ndio ambayo yametufikisha hapa tulipo, na jambo jema kabisa badala ya kutumia muda mwingi kuanza kujilaumu, badala yake ni kutumia huo muda na kujitathmini umekosea wapi msimu mzima, na hatimaye uweze kujirekebisha, maana muda haupo. Mwezi wa 8 Ligi inarejea na huu ni mwezi wa 5 mwishoni, maana yake ni kwamba tuna takriban miezi miwili pekee kurejea tena katika mikiki mikiki ya ligi kuu. Kwa hiyo mechi ya leo tunafurahi na tunawashukuru wale wote ambao wamekuja uwanjani, wamejitokeza, ambao hawakuikatia tamaa timu yao, na wale wote ambao wameipigania Simba tangu kuanza kwa msimu mwezi wa 8 mwaka jana, wakati tunafungua msimu kuanzia kwenye Simba Day kuja kwenye mashindano yote, kuja kwenye mechi zote, wamekuwa nasi bega kwa bega. Kusema kweli, tunawapongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wao kama mashabiki wamefanya kazi yao kwa 100%, wametimiza wajibu wao kuja viwanjani kwa asilimia kubwa, lakini bahati mbaya timu imeshindwa kuwapa kile ambacho walikuwa wanakihitaji na kile ambacho wanastahili. Lakini lazima tukubali, asiyekubali kushindwa si mshindani, na ushindani huwa uko hivyo. Kuna wakati utapata, kuna wakati utakosa. Kwa hiyo wakati huu Simba tumekosa, cha kufanya ni kuangalia kwa nini tumekosa, turekebishe pale ambapo tumekosea, tuanze kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameipambania Simba hadi kufika hapa, na niwape pole wale wote ambao hivi sasa wanapitia maumivu makali katika nafsi zao baada ya Simba kushindwa kutimiza malengo. Kwa sasa tulikuwa tunahitaji walau kumaliza nafasi ya pili ili twende tukashiriki ligi ya mabingwa msimu ujao, na vile vile imekosekana. Wanasema kufa kwa nyani miti yote uteleza, na hicho ndicho ambacho mnyama kimemkuta. Miti yote imeteleza, mnyama ameanguka chini. Lakini kuanguka chini ni jambo moja, kubaki chini linabaki kuwa ni jambo jingine ambalo ni uzembe zaidi. Kwa sasa tunapambana kuhakikisha ni kwa namna gani tunatoka chini tunasogea juu. Inawezekana ikawa kuna disappointment kubwa kwa mashabiki ya kwamba tumekosa hata nafasi ya pili, lakini kila kitu kina sababu yake. Tumeangukia kombe la shirikisho, of which tunao nafasi ya kwenda kufanya vizuri katika kombe hilo. Ziko timu Afrika hii zina heshima kubwa kwa sababu tu ya kuchukua na kutawala soka la Afrika. Kwa hiyo ni nafasi yetu Simba Sports Club kwenda kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Tunaposema kombe la shirikisho sio hadhi yetu, basi twende tukafanye vizuri kwenye kombe hilo la shirikisho. Na mimi nikiiona Simba yangu, nikiiona Simba yetu, naiona ikifanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Kwa sasa badala ya kujilaumu na kusononeka, ni waombe wana Simba tutumie nguvu zote kuhakikisha kwamba tunaitengeneza Simba imara, tunaitengeneza Simba bora, ili msimu ujao tukafanye vizuri kwenye kombe la shirikisho. Itakuwa ni aibu kubwa zaidi hilo kombe la shirikisho ambalo tunaliona ni kombe dogo, nalo tukashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo wana Simba tuumie, lakini tupige moyo konde, twende tukapambane kwenye kombe la shirikisho, twende tukatengeneze Simba yetu, turejee kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano ya ndani.
Kwa niaba ya uongozi, mipango gani ambayo sasa pengine imeshaanza kufanyia kazi au mipango ambayo tayari ipo mbele yetu pengine imeshaanza kufanyia kazi kuelekea kwenye msimu ujao?
Kwanza tunaangalia kuboresha zaidi kikosi chetu. Hilo ndio eneo kubwa zaidi ambalo tunatakiwa kulifanyia kazi tena kwa haraka. Na napozungumza nawe hivi sasa tayari skauti wamesha pin baadhi ya wachezaji na mazungumzo yameshaanza. Kwa hiyo tuna muda kidogo wa kupumzika hapa, na baada hapo tutaanza kueleza mipango ya wachezaji ambao kwa maana ya utambulisho wa wachezaji ambao tunawasajili sanjari na wale ambao tunapiana nao mkono wa kwaheri. Na katika eneo ambalo tunakwenda kulifanyia kazi kwa ukamilifu wa hali ya juu ni eneo hili la usajili. Tunataka wachezaji ambao tutawasajili kwa ajili ya msimu ujao wawe ni wachezaji ambao wana kiu ya mafanikio, wana nguvu ya kupambana, wana shauku ya kupambana. Yaani mchezaji ambaye yuko positive kwenye kila eneo ndio wachezaji ambao tunahangaika nao sokoni hivi sasa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba kwa sasa wawe watulivu, watulie, watuachie viongozi tufanye kazi yetu. Pressure ni kubwa sana mitandaoni, hasa ukimaliza ligi ukiwa kwenye nafasi kama hizi.
Utasikia mengi, watahusishwa wachezaji wengi, lakini ni waombe wawe watulivu. Taarifa rasmi ya klabu watazipata kwenye vyanzo rasmi vya klabu. Anayekuja Simba Sports Club watamuona, anayeondoka Simba Sports watamuona, ila wawe watulivu. Miluzi inakuwa ni mingi, milio inakuwa ni mingi, timu ikishafanya vibaya hivi kila mtu ndo wakati wake wa kuitupia lawama, kuwatupia wachezaji, huyu mzuri, yule mzuri, yule mzuri, yule mzuri. Sasa tuepukane na hizo pressure na tusiwape pressure wa viongozi wetu, tuwaache wafanye maamuzi yaliyokuwa sahihi, maamuzi yaliyokuwa bora kwa ajili ya maslahi.
Simba TV kwa kutazama tathmini yake. Kiongozi wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage akipongeza nguvu kazi ya Azam Media kuendelea kuifanya ligi kuu ya NBC kuwa na maendeleo, huku akishauri masuala mbalimbali kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi.
Awali ya yote ningependa kwanza kuwapongeza Azam TV, ndio wameongeza chachu ya ligi yetu kupanda mpaka kuwa bora katika Afrika ya tano, na ni mambo mawili makubwa ambayo Azam TV wameyafanya. Moja ni kuonesha mashindano ya Premier League live moja kwa moja. Ya pili ni kutoa sponsorship kwa vilabu vyote. Nina hakika mwaka huu hujasikia klabu hata moja imekwama barabarani hawana nauli au wamezuiliwa guest wameshindwa kulipa. Kwa hiyo nataka niseme kwamba na vile vile nipongeze timu zenyewe. Ligi hii ya safari hii ilikuwa ngumu kuliko msimu uliopita. Ndio maana utaona timu kubwa kama ya Simba imekuwa ya tatu, japokuwa ina rekodi nzuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa kuingia quarter final mara tano. Timu ambazo tumekutana nazo kwenye mashindano haya hayajulikani yako wapi. Kaizer Chiefs, Orlando Pirates na kuna timu moja nimesahau jina lake, lakini timu ambayo iliitoa Simba, Al Ahly, ndio wamechukua tena ubingwa kwa mara ya 12. Kwa hiyo mimi nataka kutoa tu ushauri kwa Simba, wasipanic, wasigombane na viongozi wao, wamsikilize kocha ambaye mimi ninamwamini, na kwa labda kwa wale ambao hawajui, ni kocha mwenye taaluma kubwa kuliko kocha yoyote wa Kitanzania. Kwa hiyo Simba waige kidogo kama wanavyofanya West Africa. Timu zote kubwa za kule sasa hivi zina makocha wazalendo.
1 2 3, Saido ni Godfather Bujumbura anawanyamazisha kina nani hapa?
Asante kwa kuitazama Simba TV. Hadi wakati mwingine, kwa heri.